Yesu asifiwe. Acha tuendelee na somo letu. Tuendelee na somo letu. Inasemaje?
Omba katika jina la Yesu.
Maombi katika jina la Yesu.
Eh? Eh? Somo lilisemaje?
Katika jina la Yesu.
Tulikuwa tunaangazia neno kazi. Turudi kwenye hilo neno kazi. Yohana 9:3 mpaka 4. Tuendelee kuangalia hilo neno kazi. Yohana 9:3 mpaka 4. Yohana 3, nini 9:3 mpaka 4.
Yohana 9 mstari wa 3. Sema Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu
Ehe. Kuna kazi za Mungu Ehe.
zidhihirishwe ndani yake. 4. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi.
Yesu anarejelea uponyaji wake kwa huyo mtu aliyekuwa kipofu kuwa ni yeye anayefanya kazi ya yule aliyemtuma. Yaani kwa sababu ya Yesu alikuwa amemponya yule mtu. Yesu alikuwa amemponya yule mtu ambaye alikuwa kipofu. So Yesu anasemaje? Yesu anasema anarejelea uponyaji ambao amemponya huyu mtu aliyekuwa kipofu kuwa ni yeye aliyefanya kazi ya yule aliyenituma. So inaonyesha Yesu kumponya kipofu, Yesu anaita kwamba anafanya kazi za yeye aliyemtuma. Amen.
Amen.
So manake alitumia neno argon kwa uponyaji wa yule kipofu. Yesu alitumia hilo neno argon kwa uponyaji wake kwa huyo kipofu. Alafu Yohana 10:25. Yohana 10:25.
Yohana 10 mstari wa 25. Anasema Yesu akawajibu, naliwaambia lakini ninyi hamsadiki. Kazi hizi ninazozifanya kwa jina la Baba yangu ndizo zinazonishuhudia.
Alafu 32, John 10:32.
Mstari wa 32, Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba, kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe?
Naona hilo neno argon, kazi. 10:30, 10:37.
Mstari wa 37, kama sizitendi kazi za Baba yangu msiniamini.
So Wayahudi walipochatiliana wao kwa wao kama Yesu ndiye Kristo au la, walirejelea kufunguliwa kwa macho ya vipofu na wakamuuliza Yesu kwenye Yohana 10:20 mpaka 24. Wayahudi walipochatiliana wao kwa wao, baada ya kuchatiliana wao kwa wao, kama Yesu ndiye Kristo au la, walirejelea kufunguliwa kwa macho ya kipofu na ikabidi wamuulize Yesu maswali ama swali. Wayahudi wakati walikuwa wamechatiliana wao kwa wao kama Yesu ndiye Kristo au la, walichatiliana Yesu kama Yesu ndiye Kristo ama siye. Walirejelea kufunguliwa kwa macho ya yule kipofu, kwa macho ya ama kwa macho ya vipofu, na wakamuuliza Yesu kwenye Yohana 10:20 mpaka 24. Wanamuulizaje? Wengi wao wakasema, soma
Yohana 10:24.
20 mpaka 24.
Mstari wa 20. Anasema wengi wao wakasema, ana pepo huyu, tena ana wazimu, mbona mnamsikiliza? 21.
Wanasema Yesu ana pepo na tena ana, kwa sababu anasitenda kazi za Baba, si ndio? Wengine
Wengine wakasema, maneno hayo siyo ya mtu mwenye pepo. Je, pepo aweza kuwafumbua macho vipofu?
Yaani tu ndani ya hao Mafarisayo hao tu, hao Wayahudi tu. Wengine so walikuwa wamegawanyika, eh? Ehe, tuendelee.
22. Basi huko Yerusalemu ilikuwa sikukuu ya Kitabaruku, ni wakati wa baridi, naye Yesu alikuwa akitembea hekaluni katika ukumbi wa Sulemani. Basi Wayahudi walimzunguka wakamwambia, hata lini utatuhangaisha nafsi zetu? Kama wewe ndiwe Kristo, tuambie waziwazi. Yesu akawajibu, naliwaambia, lakini ninyi hamsadiki. Kazi hizi ninazozifanya kwa jina la Baba yangu ndizo zinazonishuhudia.
So hawa walitaka Yesu, hebu nikuulize, Yesu angeenda kwa waambie mimi ndio Masihi direct, wangemuelewa? So ilipiti kwamba Yesu atajitambulisha yeye ni mwana wa Mungu ama yeye ndiye Masihi kupitia nini? Kufundisha, ishara, miujiza, maajabu, si ndio? Kazi ambazo amezifanya za uponyaji, haya mambo yote. Haya ndio ilikuwa imtambulishe yeye kuwa ni nani. So anasema kazi ninazozifanya zinafanya nini? Zinanishuhudia zenyewe. So ikiwa ni kwa swali hili ambapo Yesu alijibu katika mstari wa 25 na kutumia neno ergon kazi, hiyo ya Yohana 10:25 inasema kama hebu soma 10:25.
Mstari wa 25. Anasema Yesu akawajibu, naliwaambia, lakini ninyi hamsadiki. Kazi hizi ninazozifanya kwa jina la Baba yangu ndizo zinazonishuhudia.
Hiyo ni
10:25.
Kazi hizo ndio zinafanya nini?
Zinanishuhudia.
Zinazonishuhudia. So Yesu alisema kazi anazofanya katika jina la Baba yake zinamtolea ushahidi, zinamshuhudia. Yesu alisema kazi anazofanya katika jina la Baba yake zinamtolea ushahidi au zinamshuhudia. So tunaweza tukasema hapa kwamba kwa maneno mengine kile alichotaja kuwa kazi kilikuwa ama ilikuwa ni kuwasaidia kuamini. Kile ambacho Yesu ameita kama kazi ilikuwa ni kwa ajili ya ni kile ambacho kilikuwa kiwasaidia hao kuamini. Kwa maneno mengine, kile alichotaja kuwa kazi kilikuwa kuwasaidia kuamini. So maanake kile ambacho Yesu anafanya kama kazi kilikuwa ni kwa ajili ya, maana anasema kazi nizifanyazo ndizo zinazonishuhudia. So maanake walikuwa wakitazama zile kazi anazozifanya Yesu siwasaidie kufanya nini? Kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Zilikuwa siwasaidie kuamini. Yesu alitaja au kuongelea miujiza kama kazi pia. Yesu alitaja au kuongelea miujiza kama kazi. Kazi ya miujiza pia silikuwa ni kwa ajili ya kuwasaidia, si ndio? Ilikuwa ni iwasaidie wapate kuamini. Huyu Yohana anaandika Injili aliandika pia kwamba ishara na maajabu yaliyofanywa na Yesu yalikuwa kwa ajili ya wanadamu kuamini kwamba Yesu ndiye Kristo. Yohana Mbatizaji aliandika kwamba ishara na maajabu yaliyofanywa na Yesu yalikuwa kwa ajili ya wanadamu kuamini kwamba Yesu ndiye Kristo. Yohana ameandika kwamba ishara na maajabu yaliyofanywa na Yesu yalikuwa kwa ajili ya wanadamu Waamini kwamba Yesu ndiye Kristo. So miujiza, ishara, maajabu ilikuwa ni kwa ajili ya kuwasaidia wanadamu kuamini kwamba Yesu ndiye Kristo. Haleluya. Ilikuwa ni kwa ajili ya kuwasaidia waamini. Waamini. Yohana 20:30 mpaka 31.
Yohana 20
30 mpaka 31.
Mstari wa 30. Anasema basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zilizoandikwa katika kitabu hiki. 31. Lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake.
Hebu soma tena 30.
Nasema basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zilizoandikwa katika kitabu hiki.
Yangu inasema iko tu hivyo. Kuna ishara nyingine nyingi Yesu alizifanya mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki. So kuna ishara alifanya nyingi, si ndio? Sio tu kile ambacho kimeandikwa. Alafu anasema lakini hizi zimeandikwa ili mpate kufanya nini? Kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kuamini muwe na uzima kwa jina lake. So inaonyesha kwamba kwa nini ishara la miujiza na maajabu ni ili wapate kuamini kwamba Yesu ni Kristo, kwamba Yesu ni Kristo, ama waamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. So kutokana na matumizi mbalimbali ya neno argon kama ilivyoandikwa na Yohana, kutokana na matumizi mbalimbali ya neno argon kama ilivyoandikwa na Yohana, kutokana na matumizi mbalimbali ya neno argon kama ilivyoandikwa na Yohana, Yesu alielezea miujiza, ishara na maajabu aliyoifanya kwa neno argon. Kutokana na matumizi mbalimbali ya neno argon kama ilivyoandikwa na Yohana, Yesu alielezea miujiza, ishara, maajabu aliyofanya kwa neno argon. Yaani hilo neno kasi. So manake miujiza, maajabu, yani manake miujiza, ishara, maajabu Yesu aliita ni nini? Ni kazi, si ndio? Ni kazi za Baba, ni kazi za yeye aliyenituma. Mungu alifanya kabla ya Yesu Kristo. Ishara, miujiza, maajabu yalikuwa kwenye Agano la Kale. Mungu alifanya kupitia Yesu, manabii, si ndio? Kina Musa, si ndio? So zilikuweko. So hizo kazi zilikuweko. So Yesu anakuja kusiweka halisi, si ndio? Wasione sasa kwamba kilichokuwa kinafanyika kule ndio hiki hiki tu bado. So kwa maneno mengine neno argon, kwa maneno mengine neno argon lilipozungumzwa kumuhusu Yesu, lilipozungumzwa kumuhusu Yesu lilikuwa kwa ajili ya shughuli zisizo za kawaida. Kwa maneno mengine neno argon lilipozungumzwa kumuhusu Yesu Lilikuwa kwa ajili ya shughuli zisizo za kawaida. Manake neno argon, kazi, linapokuwa linazungumzwa kuhusiana na Yesu, alizungumzii kazi za mikono, kazi za kawaida. Linapokuwa linazungumzwa likihusiana na nani? Na Yesu, kazi za Baba aliyenituma, nazifanya kazi za yeye aliyenituma. Ilikuwa inazungumzia nini? Miujiza, ishara na maajabu. Sio kazi ya mikono ya mikono ya mikono. Haya, sasa tukitaka kuuliza swali, kazi ambayo ni ya mikono ambayo Baba amemtuma Yesu kufanya ni kazi gani? Ha? Kulima, kufanya carpentry, kujenga manyumba. So kazi ya mikono ya Yesu ni hiyo, si ndio? Si hiyo ndio alitumwa kupitia hicho akupate wewe, si ndio? Si kazi ya hii, kazi hii ni Biblia imetuambia hizi kazi zilikuwa ni kwa ajili ya kufanya nini? Watu wafanye nini?
Amin.
Waamini. So kupitia hizi kazi anapata nini? Watu. So sisi tunakuwa kazi ya mikono ya nani?
Yesu.
Ya Yesu jameni. Sisi ni kazi ya mikono yake. Maana kutokana na kazi ya mikono yake sisi tumefanya nini?
Patikana.
Tumepatikana. Hebu niwaulize swali. Wewe Mungu amekutuma duniani kufanya nini?
Fanya kazi.
Kazi hizi, si ndio? Yes. Miujiza, ishara na maajabu, si ndio? Kupitia hizi tupate watu, si ndio? Tutaona mbeleni tumetumwa kwa Injili, na kutokea kwa Injili tunapata hizi, si ndio? Unajua hakuna mtu Mungu amemtuma kuwa profesa, engineer. Ndio sababu kwenye ufalme hautatambulishwa na jina la engineer, sijui rubani, hakuna.
Saidi
Hata rais, unaona marais wa mataifa, hadi sasa huyo alikuwa rais wa Kenya, hakuna kabisa huko.
na daktari.
Kila kitakuwa kinapimwa ni nini? Kazi ulizozifanya, kazi za mikono. Kazi gani? Za kumhubiri Kristo. Ulileta watu wangapi? Uliwafundisha nini? Uliwafundisha wakamjua Mungu kiasi gani? Sasa hizo ndio kazi za Mungu. Haleluya.
Haleluya.
Ni vile tu kulihubiriwa vibaya, ilifika mahali wakahubiri kwamba kazi ambayo tumetumwa tu tuhubiri ni hii, yani ni ya kuhubiri tu, so tusifanye kazi za mikono. Hiyo ndio ilikuwa shida. Watu mwache kufanya kazi za mikono, hizi kazi za mikono ni kweli kabisa ilisemwa vizuri. Kazi ya mikono, uwe profesa, uwe nani, mbinguni haipo. Lakini haina maana usiifanye, kwa sababu unahitaji kukula, unahitaji kipato, unahitaji hela.
Haina maana usiifanye.
Umenaelewa? So ukiangalia hiyo injili ilikuwa nzuri, lakini humu ndani kulipotelea humu ndani. Sasa ni shida Joshua, ni vile unafika mahali kusema kwamba sasa tunafaa tujitoe kwenye hizi kazi za mikono kabisa kawaida physically, tupaki tu kuhubiri injili. Hata tutakulaje sasa?
Tutakula tu kwa injili.
Haya, tuseme hivi, tutakula kwa injili, sikatai, si ndio? Watu nao wahubiria wanafaa waike mfano wako. So baada ya kuwahubiria nao wanaacha kazi.
Waacha kazi. Nenda mimi.
Sasa mwisho wa siku watu wote wameokoka,
Nini hamna kazi.
Hakuna kazi.
hawana kazi. Next ni kufa.
Hadi ilifika mahali tukakufa. Watu wakauliwa. Kwa sababu alifika mahali wakati.
Imagine. So Yohana 14 12, Yohana 14:12.
Yohana 14 mstari wa 12. Nasema, amin amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, naam na kubwa kuliko hizo.
Ehe. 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 Kazi gani? Tunaweza tukatafsiri hilo sasa. Yes, ni kazi gani?
Iza ishara na maajabu.
Miujiza, ishara na maajabu. Haleluya.
Amen.
Hivyo basi Yesu alifundisha kwamba yeyote anayemwamini atafanya miujiza, ishara, maajabu yale yale aliyoyafanya. Narudia. Kwa hivyo basi Yesu alifundisha kwamba yeyote anayemwamini atafanya miujiza, atafanya ishara na maajabu. Yaani iko tu simple hiyo. Yeyote anayemwamini Yesu atafanya nini? Miujiza, ishara, maajabu. Hebu soma tena huo mstari.
Yohana 14 mstari wa 12. Anasema, amin amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, naam na kubwa kuliko hizo atafanya.
So hizo kubwa kuliko nini? Hizo hizo tu atafanya, si ndio? Atafanya nini?
Miujiza, ishara na maajabu.
Miujiza, Utajua ni kwa nini anasema kubwa. Aliendelea kusema naam, na kubwa kuliko. Hilo neno linasemaje? Kubwa
Kuliko hizo.
kuliko hizo ama hizi?
Anasema yeye naye atazifanya na kubwa kuliko hizo atafanya.
Atafanya. Kwa kuwa
Kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
nataka uone kitu hapa. Naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Tazama kwamba sababu ya kubwa kuliko, si anasema naam na kubwa kuliko hizo, si ndio? Si ndio chameni?
Yeah.
Sasa sababu ya kubwa kuliko ni kwa sababu anaenda kwa
Baba.
kwa sababu anaposema kwa sababu kuliko hizo ni kwa sababu anaenda kwa Baba. Nataka uelewe hilo, ni kwa sababu anaenda kwa Baba. So kama haendi kwa Baba hakuna mambo ya kubwa kuliko hizo.
Hakuna kubwa kuliko hizo. Kubwa kuliko hizo.
So inakuwa ni kubwa kuliko hizo kwa sababu anaenda kwa Baba. Kwa sababu anaenda kwa Baba ambayo imefafanuliwa kuwa Yesu anakaa ndani ya muamini. Yaani Yesu kwenda kwa Baba ni kukuja kukaa ndani ya muamini. Yesu hakuwa anasema anaenda kwa Baba kwenye mahali kwingine, kwenye sayari fulani. Yesu kusema kwamba naenda kwa Baba ni yeye kuja ndani yetu. Nataka uelewe hizi statement ndio tupate hili jibu vizuri. Kwenda kwa Baba ni kukuja kukaa ndani ya watu. So Yesu anaposema naenda kwa Baba, haikuwa ina kumbuka Yesu aliambiacha huyo mwanamke kwa kaburi, endo waambie naenda naacha, si ndio?
Kwa Baba.
So anapoona nisikizeni vizuri. Enda waambie rafiki zangu naenda kwa Baba naacha kwenu, si ndio? So Yesu alimtuma huyu mwanamke aenda ahubiri injili kwao, si ndio? Wakiamini hiyo injili, Yesu alikuwa atafanya nini? Atakaa ndani. So kwenda kwa Baba ni wakati ambapo injili imepelekwa kwao, watu wa kwanza waipokee. Wakiipokea, wamempokea nani? Yesu katika Roho. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. So kubwa kuliko ni kwa sababu anaenda kwa Baba ambayo inafafanuliwa kuwa Yesu anakaa ndani ya waamini. So kwenda kwake kwa Baba ni kuja kwake kufanya makao ndani ya muamini. Kwenda kwake kwa Baba ni kuja kwake kufanya makao ndani ya muamini. So anaposema naenda kwa Baba, Anamaanisha naacha kwako, naacha kwenu, kukaa ndani yenu na kufanya makao. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God.
Mbona iko tamu?
Kwenda kwake kwa Baba ni kuja kwake kufanya makao ndani yetu ama ndani ya mwamini. John chapter 14 verse 20.
Mstari wa 20. Anasema siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu.
Siku ile nanyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Hii kauli kama hii bado iko Yohana 16:16, soma.
Yohana 16 mstari wa 16. Anasema bado kitambo kidogo nanyi hamnioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona.
Kwa kuwa naenda, imeishia hapo.
Naendelea.
Imeisha. Yake inasema bado kitambo kidogo hamnioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona.
Bado kitambo kidogo nanyi
Hamunioni,
hamunioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona.
niona,
Ona, nataka nikuletee mstari hivi.
Kwa sababu naenda kwa Baba.
Ya Kizungu inamalizia.
Kwa
sababu naenda kwa Baba.
Hiyo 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 Joshua anasema hiyo.
Si ndiko hapo
Yangu imeishia hapo.
Inafaa iwe hivi. Bado kitambo kidogo nanyi hamunioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona, kwa kuwa naenda kwa Baba.
Mtaniona Baba.
Bado kitambo kidogo nanyi hamunioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona. So bado kitambo kidogo nanyi hamunioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona, kwa kuwa naenda kwa Baba. So anaposema kwa kuwa naenda kwa Baba, alikuwa anaenda wapi? Ndani ya watu, si ndio? Kukaa ndani ya watu. Alisema pia kwenye sura ya 20, Yohana 20:17, soma. Yohana 20:17.
Yohana 20 mstari wa 17. Anasema Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba. Lakini Kwa Baba.
Sijapaa kwenda wapi? Neno kupaa tumeshaitafsiri hapa. Si kupaa kwenda wapi?
Mawinguni.
Ni kama yani neno kupaa ni kuingia ndani ya. Unaelewa? Ni kuingia ama kusamishwa ndani, kuingia kwenye kitu fulani, kuingia ndani ya kitu fulani. So anaposema Yesu akamwambia usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba. Alikuwa hajapaa kwenda kwa Baba wapi?
Ndani yao.
Ndani yao, si ndio? Lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. So nani alikuwa aenda hubiri injili kwao?
Huyo mwanamke.
Huyo mwanamke. Aenda waambie, amesemaje? Anaenda kwa
Baba
yake.
Sasa kwa njia rahisi Yesu alikuwa anamwambia huyu mama kwamba nenda ambia ndugu zangu kwamba nimefufuka, niko hai. Wakisadiki, wakiamini katika hilo, mimi nimeingia kwa Baba. Nimeingia kwa Baba, nimetulia. Maana haikuwa aende, hii statement ni hitimisho. Wewe sienda kuambia watu kwamba Yesu amesema anaenda kwa Baba. Sasa nakwambia ni sawa, acha aende kwa Baba alafu arudi. Huyu anatupea tu summary. Lakini ukiangalia kile ambacho alitumwa ni aenda ahubiri kuhusu nini? Ufufuo wa nani? Wa Yesu Kristo, kwamba amefufuka, yuko hai. Sasa wakiamini katika ufufuo huko, ndio sasa Yesu atafanya nini? Anapata makao ndani yao. Na huko ndio kwenda wapi?
Baba. Bwana Yesu asifiwe. So habari hiyo hapo juu ilikuwa katika ufufuo wake kutoka kwa wafu. Yaani wakati amefufuka kutoka kwa wafu ndiye anamtuma huyu mwanamke. So kila ambacho anamtuma huyu mwanamke ni aenda ubiri kuhusu ufufuo wake. Ufufuo wa Yesu unaitwa habari njema. Haleluya. Habari njema. Kwa njia nyingine ama kwa maneno mengine, Yesu aliambia huyu mama kwamba nenda uhubiri kwamba nimeshinda vita, nimeshinda kuzimu, nimechukua mamlaka yote, nimenyang'anya jamaa funguo. Haleluya. Naacha sasa, mko huru sasa. Sasa kwa njia nyingine anawatuma nenda utangaze habari za ushindi wangu kwamba nimeshinda. Siko kaburini, mauti imeniachilia. Shetani nimemfua mamlaka yake, ako useless sasa. Hana kitu. By the way, kama unajua kuhandle hela ni vigumu sana kuliko kuhandle shetani. Kuhandle hela, kumanage hela ni ngumu sana vile ambavyo unaweza ukatili na shetani. Maana shetani amefanywa nini? Amefuliwa, ako miguuni,
Wangu.
lakini hela, kitu ambacho kinaumisha watu kichwa humu duniani ni nini? Hela. Ndio sababu mpaka inafananishwa kwamba msipende nini? Fedha. Kama kuna vita kubwa duniani si shetani sasa. Hela ni hatari. Mtu atakuwa juu ya hela. Mtu atakosa kuja kanisani si kwa sababu shetani amemzuia, ameenda kazi. Ameenda kutafuta hela. Si ati kwa sababu shetani amempana asikuje kanisani.
Hela haijavuliwa mamlaka.
Aenda kutafuta hela.
Hela haijavuliwa mamlaka.
Hela ichafuliwa mamlaka, shetani ndiye alivuliwa mamlaka. Hela iko na full capacity yote. Aya, so huyu mwanamke alikuwa aenda ahubiri nini?
Injili
Kuhusu ufufuo wa nani? Wa Yesu.
wa Kristo.
Yohana 20:9.
Yohana 20 mstari wa 9 anasema, kwa maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka.
9. So walikuwa hawajafahamu andiko linalozungumzia nini?
Ufufuo.
Ufufuo wake. 10.
Mstari wa 10 anasema, basi wale wanafunzi wakaenda zao tena nyumbani kwao.
11.
11 anasema, lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi, nje yake analia. Basi akilia hivi, aliinama na kuchungulia ndani ya kaburi.
12.
Akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani na mmoja miguuni, hapo ulipolazwa mwili wake Yesu.
Aliona malaika Bwana. Na mimi naomba kwa jina la Yesu, Mungu atujalie neema ya kuona malaika huu mwaka, si ndio?
Amen. Amen.
Wakati utakuwa umefika kwenye situation nyingine hatari, umekwama, malaika watokee
Haleluya.
na walete habari ya kufariji moyo wako. Haleluya.
Amen.
Amen.
Endelea kusoma mpaka 16.
Na 13 nasema, nao akamwambia, mama, unalilia nini?
Unaona? Ni habari za kufariji moyo.
Akawaambia, kwa sababu wamemwondoa Bwana wangu, wala mimi sijui alikomweka. 14 Naye akiisha kusema hayo, akageuka nyuma akamwona Yesu amesimama, asijue ya kuwa ni Yesu.
Yaani Yesu alimtokea. Huyu ni Mariamu yupi? Mama Yesu. Huyu si mama Yesu ndio?
Soma, alimuona Yesu lakini hakumjua kama ni nani.
Yes.
Ehe.
15. Yesu akamwambia, "Mama, unalilia nini? Unamtafuta nani?"
Yaani hata yeye Bwana, hata Yesu anamuuliza pia, hata unalia nini? Unamtafuta nani? Ehe.
Kuna swali moja huwa najiuliza. Si ya kwamba wanafunzi wa Yesu hawakuwa wanajua kwamba anafaa alikuwa azikwe amalize siku 3 afufuke. Na inakuwaje tena wakati walipata hayuko pale tena yani?
Sasa wacha tunaendelea. So najua Yesu aliwafundisha wanafunzi akiwa mwilini kuhusu kufa na kufufuka kwake. Lakini unajua mahali pa kukufa walipinga. Si ndio Petro alikuwa anakataa hiyo mchezo? Akasema hiyo mambo ya kukufa hiyo hapana. Tutasimama na wewe. Tutakutetea katika hilo. So hawa jamaa wameishi wakiwa hilo haliingii kwenye fahamu zao kwamba atakufa. Yaani kama unatembea na mtu licha kuwa anawaelezea kuhusu mauti yake, lakini bado mnasema hii haikai vizuri.
Lakini sasa wakati waliona kwa macho kweli sasa amekufa, bado hawakuamini hata kwamba atafufuka.
Yes, walikuwa waamini kwa sababu aliwaambia, si ndio?
Watu walikuwa ajabu bana.
Ndio sababu anawaambia haya ndiyo maneno niliyowaambia nilipokuwa ningali
Pamoja nanyi.
Ni watu mfano hata wewe unaweza stuka ama unaweza kataa. Kwa mfano saa hizi mtu aleta kwa mufu umuombe, as much as kichwa yako inakwambia huyu mtu anaweza kuvuka, kuna vile anaweza amka utoroke. Yaani unaona tu, unajua unaweza kama kuona spirit, yaani at that moment unaweza stuka.
Alafu, yes, alafu kuna kitu moja kumbuka, mauti ya Yesu mpaka ufufuo wa Yesu si mambo ya Lazaro. Maana Lazaro hawakutauti. Si kweli? Lazaro alipofufuka hawakutauti, walikubali kabisa ni huyu Lazaro amefufuliwa. So kumbuka story ya Yesu, kuna mission, kuna injili inahubiriwa. Na kumbuka injili inapingwa mpaka na yule adui kwamba nuru ya injili isifanye nini?
Siwashuki.
Isiwasukie. So unakuta kwamba hii scenario ya kwamba mpaka hata amefufuka, mioyo yao ilikuwa kwa ile kitu inaitwa kutokuamini. Lakini kama angekuwa mtu mwingine wangeamini, fulani Lazaro amefufuka, hii haina shida. Hiyo angeamini haraka. So ni kama mfano saa hii ukianzisha chama kitachaa watu haraka, na mambo ya kiroho kupata tu hata mtu mmoja amini injili umeleta kwa kanisa ni balaa.
Inaonyesha kwamba kujua walijua lakini hawakuamini.
Walifanya mioyo yao kuwa migumu, na ndio sababu Yesu anawakemea wakati ambapo wale ndugu wawili wanaenda Emmaus. Ukiangalia namna Yesu anaongea na wao ni kwamba conversation yao wanaongelea kuhusu ufufuo wa nani? Wa Yesu. Lakini Yesu anashangaa, kwani haya mambo si nilikuwa na nyinyi nikiwaeleza hii maneno, alafu ndio mnaongelea? Kwani hamwezi tu kusadiki muamini tu kwamba hii maneno, hamwezi shikanisha vitu?
Si hata kwa Luka anawaita fools. Foolish. Slow of heart.
Unajua wajinga ndio wajinga. Hilo neno wajinga ukifanya utafiti ni ujinga wa kimakusudi. Kabisa kimakusudi. Kufanya tu moyo wako kuwa mgumu wa kuamini hicho kitu.
Wengine kama wanaitwa wapumbavu. Si kitu kama hiyo.
Ni kitu kama wapumbavu, sio wajinga.
24, 24, 25.
No, sijui kama ni wapumbavu.
Lakini kwa Kiingereza ametumia neno fool, eh?
20, 24, 25.
Fool, yeah.
Luka anaitanga aje?
You fools, you are.
Maria 24 inaitwa wapumbavu.
Anawaita you fools, ambao ni wasito wa kuamini.
24, 25.
25 tunaambia enyi msiofahamu.
Hawaiti wajinga ama wapumbavu.
Nasema enyi msiofahamu.
Anawaita
Enyi msiofahamu.
Asema wasiofahamu.
enyi msio Lakini sasa hiyo inaacha kitu. Ya Kiingereza nafikiri inatumia fool, kina neno fool mahali.
Nasema O fools and slow of heart to believe.
Yes, hiyo ndio iko sawa. Yeah, ukitumia Kiswahili utakosa mambo, utakosa maandiki vizuri.
Si kinyume ya kutokuwa na fahamu.
Manake hii ni ujinga wa kujitakia. Hamkufahamu kile ambacho manabii walisema. So Yesu hawezi kuongelea manabii walisema kama hakuwafundisha. Sikizeni, Yesu anapofufuka alianza fresh. Alianza tu kuwahubiria wa jamaa fresh. Na usifikirie aliwahubiria siku moja wakaamini. Kumbuka mpaka alikuja akamwambia tungeni humu ni mimi, angalieni hata miguu, lakini bado hawaamini. Hawa jamaa waliamini ndani ya siku 40. Ndio walikuja sasa wakakubaliana. So Yesu alifanya kibarua cha 40 days usiku na mchana hawa jamaa akiwapika shule. Akina Nikodemo humo ndani wanasema bado hii maneno haingia akilini. Usifikirie Nikodemo tu ni siku moja katokewa tu hivi mara moja. Hizi ni summary. Unawezekana Nikodemo alipinga pinga wiki mzima, mwezi mzima, nini, siku kadhaa akisema hapana, mimi bado haiwezi ingia akilini. Ati amefufuka. Ati mimi yes sijaona kama amefufuka.
Alafu pia
Anapiga mbio anaenda huko.
ukiangalia kwa historia ya Wanaisraeli nimekuwa huko nyuma, utagundua kwamba kila mtu ambaye alikuwa anatumwa kwao kama mtumishi wa Mungu alikuwa anakuja kwa ajili ya kuwakomboa, yani ile physical ama kuwapigania vita.
Yeah.
Yani like ni kitu physical, sio hii mambo ya kufa kufa Yesu anataja taja. So wamekuwa na hiyo system ya kwamba kila mtu mtumishi mwenye anakuja na komboa, yani like anaenda wanawapigania vita, wanashinda.
Vita.
So hii maneno ya Yesu wewe unakuja kutukomboa na unakufa.
Ya kutuambia kukufa sijui mnakakaaje.
Inaleta shida.
Ya ilileta shida. Tutakuja kujifunza wakati mwingine kwa sababu unaona Mungu hakuwa amekusudia Israeli watumie mapafu, vita vya kimapafu kuweza kuteka territories, kuleta watu kwa Mungu. No. Lakini Mungu alikomondate, alikubaliana, aliingiliana na wao katika vita vyao. Ndio unaona Mungu alikuwa akiwapigania. Lakini si mpango wa Mungu tangu mwanzo. Mpango wa Mungu tangu mwanzo ni Melchizedek. Melchizedek ni mfalme ambaye hakupigana vita. Sasa enzi zile Israeli iliishi nyakati ambazo kwenye mataifa wakati ule vita ilikuwa ni chakula cha kawaida. My friend, leo hakuna vita. Huko ilikuwa mkianza mwaka mnaanza na vita, mwende mchukue michi, mchiongezee territories, mipaka mchiongezee, mnaua, mnateka watu nyara, mnachukua mali zao. Kila mwaka ni vita. Watu walikuwa kuuana kwao ilikuwa si shida. Sasa unajua Israeli ilikopa, iliingiliana na utamaduni ambao ulifanya nini? Ulikuweko wakati ule. Na ndio unaona atakuja kufanya study kwa hilo somo la kuja kwa Bwana, utakuta kwamba mission ya Mungu anapowaita anaambia hao watakuwa wafalme, lakini wafalme makuhani, wafalme wachungaji ambao watatumia injili kuleta watu kwa Mungu, lakini si vita ya kuua. Lakini tunaona Mungu alichukuliana tu na wao katika ile utamaduni wao.
Tunaona kwa conversation yao hapo juu. Wao walimjua kama prophet. Wanajua kwamba alikuwa akuja wakomboe. Sasa wanashangaa huyu jamaa alikuwa atukomboe.
Toka kwa utumwa.
Sasa wamekuja na hiyo tabia yao mpaka hata wakati Yesu anakuja.
Toka kwa utumwa.
Wanajua kwamba Yesu atawaamua waende vitani, wapikane, wachukue michi, wajiongezee, wateke watu nyara.
Alafu ndio Yesu anakufa.
Kwa mikono ya Warumi.
Alafu naye Yesu anasema atakuwaje sasa, huyu ni mfalme wa aina gani?
Kufe aje wewe sasa.
Bwana.
Anatuacha kwa mikono ya Warumi tena.
Bwana, sisi tulijua kabisa utatutoa huku utumwa kwa mikono ya jamaa, alafu natuambia mambo. Tunaona wanajaribu sana, walijaribu kupinga. Walijaribu kupinga. Na ndio unaona walijaribu njia zote mpaka wakasema pia wampe ufalme wa dunia atawale kama rais. Yesu akakataa.
Aliwa disappoint. According to them, aliwa disappoint.
Na kuna uwezekano wale walijaribu jaribu la kujaribu kupea Yesu ufalme, hata unaweza kuta wanafunzi walikuwa ndani wakijua huyu akichukua tu tumpe ufalme ndiye afanye kazi mzuri.
Atatutoa huku kwa watu.
Maana
Ili ujue alikuwa ndani, Petro angempinga.
Petro angepinga.
Ukiona Petro anampinga kumaanisha hata hataki aende akufe. Unaenda wapi wewe?
Na ndio ukitaka kujua wakati Petro anakata mtu sikio, ndio wamelelewa kutoka nyuma. Yaani utamaduni wao ilikuwa ni vita. Ni vita. Ndio unaona hata kwa mawe ni jamaa hatari sana.
Anasikia vibaya wakati hiyo sikio inarudishwa.
Tunakata mtu sikio afu unarudisha bwana. Yes, baya hawakufurahia.
Nakumbuka hata wengine wakati walikataza Yesu kupitia sijui wapi, wakamwambia ama tuite moto kama
Yes.
Samaria.
Yaani walishindwa kwa nini Yesu apigani vita?
hawajui unacheza na nani.
Kuna uwezekano ni kama unajua mambo yote ingeandikwa haingewezekana. Kuna uwezekano kuna mambo mengi ya jamaa walikuwa wanamuuliza, kuna uwezekano walikuwa wanaenda wanakaa mahali wanaulizana, huyu mfalme wetu huyu ni muoka anakaaje huyu bwana?
Alifanya
Hata kama tunamfuata
Hata kama tunamfuata mimi ni kama walikuwa wanafika mahali wanasema, mimi niko na shaka na yeye sana. Yaani namfuata tu lakini
Unasema ishara na miujiza ndio tunaona, lakini
hii
kwa vita.
kwa sababu hata hakunji ngumi. Hatuoni akitengeneza silaha.
dhaifu dhaifu tu.
Hata hana store ya silaha. Mwenyewe hata hana silaha.
hata ongelei vita
Hata ongeleangi vita, yeye tu ni mfalme wa mbinguni, mfalme wa mbinguni, mfalme.
na bado tunaomba.
Aliwa disappoint sana. Kila saa kwa mlimani anaomba na kufanya fanya miujiza hapa. Sisi tunataka tuende tupigane vita mara moja. Tupiga kina watu watuachie nini.
Na ndio Petro anakata mtu sikia wale vile kuna piga lango.
Alafu tena anachukua anarudisha sikio.
Ala Petro lengo lake ni wale vile vita inapiga lango. Yesu ajue
Ndiye ajue.
vita kuna piga lango hivi si malenge malenge bana.
Mtu anakatwa mara hiyo hiyo. Kweli hao kulikuwa na maneno.
So, kunawezekana hiyo kitu iliathiri nini yao, mtazamo wao kwa ajili ya kumwamini Yesu.
Ya.
Good.
Yaani wakasema hata wewe ukitaka kufa wewe kufa tu, usikwe ufufuke. Sisi umetudisappoint. Kuna uwezekano walikuwa na wanakasema maybe walisema wacha tungojee mwingine bwana, maybe hata hakuwa huyu.
Yeah, of course.
Sasa wewe unaona mpaka hata Yohana Mbatizaji anatumana kwa upya kwamba endeni muuliza kama ni yeye.
Na yeye ndiye alimtambulisha.
Na yeye ndiye alimtambulisha tena. Ni kama walifika mahali wakasema, ai sasa kwenye kuko wewe enda basi, kama utakufa wewe kufa. Na ndio sababu Yesu akishikwa wakatoroka. Wakakimbia.
Petro akaamua kurudi kuvua.
Wakashindwa sasa mfalme kashikwa huyu mfalme. Mfalme hawezi tutetea huyu.
Kama yeye mwenyewe anashika.
Anashikwa. Hata ajitetei.
Hawezi jitetea.
Hata kwenda kwa msalaba unajua baadhi walikuwa mbali sana. Walikuwa mbali kabisa. Hawakuwa karibu. Hawakuwa karibu.
Unajua Yohana alikuwa ana expect wakati anashikwa Yesu anakuja abomoe kila kitu. Yaani ajili.
Mfalme atakuja tu akinguruma hivi, wamwachilie.
Amuoni.
Akashindwa jamaa, hata haonekani, hata sauti yenyewe asikiki.
Hebu ulize. Ni kama si hebu muulize tena.
Ndio maana hata Yesu alipofufuka walihakikisha mpaka wamuulize tena, huu ndio wakati.
Of course.
Huu ndio wakati wa kurudishia ufalme ama na ameshafufuka ujue.
Hapana. Kama umefufuka ndio hizo. Maana ukiwa mwili maybe umekuja na nguvu. Labda umekuja na
Maybe unakuja na nguvu mpya. Huu ndio wakati utatukomboa sasa. Hey.
we
Hii story nafikiria Mungu atakuja kutujalia tukishafika huko watupe story vizuri. Baadaye huko kutakuwa na furaha sana. Kwa mtu ambie niko hii maneno mlikuaje jameni kabisa.
Tuulize mtembee na mtu hii miaka yote.
Miaka yote lakini hamjawahi amini. Hey.
ni state yenye walikuwa hawangeamini.
Kabisa.
Hata kama ni wewe huwezi amini hivyo.
Hebu soma 15, tuendelee na hiyo 15.
Na
Ilikuwa John chapter 20 verse, endelea na 15.
Mstari wa 15 nasema Yesu akamwambia, "Mama, unalilia nini? Unamtafuta nani?" Naye huku akidhania kuwa ni mtunza bustani, akamwambia,
Ai, Kaisania ni mtunza bustani. Mtunza tu ni kama ochume. Ehe.
"Bwana, ikiwa umemchukua wewe, uniambie ulipomweka, nami nitamuondoa."
Wa. Ala. Ala.
Au ni kama wale wanapeangwa maybe wachunge hapo maybe kama caretaker hivi.
Eh.
Sasa unajua unaweza kuja hapo umuulize kama
Eh.
wewe ndio umeita huyu mtu anatafuta ama ni nani sasa, kumbe ni huyo sasa anauliza.
Ehe, niambie ulipomweka nami nitamchukua. 16.
Asema Yesu akamwambia, "Mariamu."
Mariamu.
Yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, "Raboni," yaani mwalimu wangu.
Raboni. So Yesu alipomuita Mariamu akaona wow. Sasa alitambua, alipoitwa akatambua, ya. Si mtunza nini, mtu wa kulinda bustani. Huyu ni Yesu. Kwa hiyo inatosha kusema kwamba Yesu aliposema naenda kwa Baba. Kwa hiyo inatosha kusema kwamba Yesu aliposema naenda kwa Baba, ilikuwa inahusu ufufuo wake na kisha kukaa kwake ndani ya waamini. Kwa hiyo inatosha kusema kwamba Yesu aliposema naenda kwa Baba yangu, ilikuwa inahusu ufufuo wake na kisha kukaa kwake ndani ya waamini. Aliposema naenda kwa Baba yangu, ilikuwa inahusu ufufuo wake na kisha kukaa kwake ndani ya waamini. I hope tumeandika. Aliposema naenda kwa Baba yangu, ilikuwa inahusu ufufuo wake na kisha kukaa kwake ndani ya waamini. Turejelea andiko hili pato John chapter 14 verse 12.
Yohana 14 mstari wa 12 asema, "Amin amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
Ehe. Naam. So Yesu alichomaanisha ni kwamba kulingana na huu mstari wenye tumesoma John chapter 14 verse 12, Yesu alichomaanisha ni kwamba katika kufufuka kwake na kisha kupaa kwake. Ukiona neno kupaa kwake ndio kukaa kwake, ndio kuketishwa kwake, so si kupaa kwa kwenda juu angani. Yesu alichomaanisha ni kwamba katika kufufuka kwake na kupaa kwake na kisha kupaa kwake, yeyote au yeye anayemwamini, in bracket unaweza andika anayeamini katika Injili. Yesu alichomaanisha ni kwamba katika kufufuka kwake na kisha kupaa kwake, yeye ama yeyote ama yeye anayemwamini, in bracket anayeamini katika Injili, mtu yeyote ama yeyote anayeamini katika Injili atafanya kazi, in bracket miujiza, ishara na maajabu. Yeyote ama yeye atakayemwamini, in bracket anayeamini katika Injili, si kumwamini Yesu. Unajua Wanafunzi hawakuwa waamini Yesu kwa kumwona, walikuwa wamwamini Yesu kwa kupitia nini? Kilichoandikwa. Na ndio kuna umuhimu sana wa,
Andiko.
narudia, kila ambacho wanafunzi walikuwa waamini baada ya Yesu kufufuka, ilikuwa ni kwa ajili ya kumwona yeye physically, ilikuwa ni wamwamini yeye kwa kutazama nini?
Andiko.
So ni nini kilikuwa kisababisha waamini? Maandiko. Narudia, kuamini Yesu Kristu nje ya maandiko bado italeta shida. Walikuwa wakimtazama Yesu aliyefufuka, wamtazame huyo Yesu kupitia nini?
Andiko.
Kilichoandikwa. Tuko pamoja? Na ndio sababu Yesu ametumia 40 days baada ya ufufuo wake kufanya nini?
Wafundisha.
Kuwafundisha. Kama maandiko haikuwa na haja, si Yesu alikuwa tu akae na wao awaambie, chameni, ni mimi, imetosha.
Hata akiwauliza swali aliwauliza kuliko maandiko, kulingana na maandiko.
Yeah, kupitia maandiko. So manake Yohana 14:12 ana maana ya wale watakaoamini katika Injili watafanya miujiza, ishara na maajabu alizofanya katika huduma yake hapa duniani. Watafanya nini? Watafanya kazi ambazo ni nini? In bracket, miujiza, ishara na maajabu alizofanya katika huduma yake hapa duniani akiwa mwilini, akiwa katika ubinadamu, akiwa katika ubinadamu. So maanake Yesu anamaanisha watakao niamini, watakaoamini Injili watafanya kazi. Kazi gani? Miujiza, ishara na maajabu alizozifanya katika huduma yake hapa duniani akiwa wapi? Katika mwili au akiwa katika ubinadamu. Kwa hiyo kutakuwa na kazi kubwa zaidi, kwa sababu Yesu sasa atakuwa ndani ya wanadamu. Nataka uelewe anachosema kazi kubwa. Watafanya kazi kubwa zaidi. Kwa hiyo kutakuwa na kazi kubwa zaidi kwa sababu Yesu sasa atakuwa ndani ya waamini. Kwa nini kazi kubwa zaidi? Kwa sababu atakuwa ndani ya waamini. Kwa hiyo kutakuwa na kazi kubwa zaidi kwa sababu Yesu sasa atakuwa ndani ya waamini. Sasa sikia, haitakuwa mtu mmoja tu kama alivyokuwa katika mwili. Akiwa katika mwili alikuwa ni mmoja, alikuwa ni mmoja aliyeitwa mwana wa Mungu. So haitakuwa mtu mmoja tu kama alivyokuwa katika mwili, bali watu wengi zaidi wenye utambulisho mmoja na Yesu katika ufufuo watakuwa kama Yesu. Narudia sasa. Kwa hiyo kutakuwa na kazi kubwa zaidi kwa sababu Yesu sasa atakuwa ndani ya wanadamu ama ndani ya waamini. So haitakuwa mtu mmoja tu anayehubiri kama vile yeye alikuwa hivyo. Haitakuwa mtu mmoja tu kama alivyokuwa katika mwili, bali watu wengi zaidi wenye utambulisho mmoja na Yesu katika ufufuo watakuwa kama Yesu. Maanake sasa kufanya kazi kubwa zaidi inamaanisha nini? Kutakuwa na waamini wengi waliokaliwa na Yesu, waliokaliwa na Roho, maanake watafanya kazi kubwa kuliko kazi yeye aliifanya. Yesu alikuwa peke yake. Tunaelewa? Yesu alikuwa peke yake.
Ni kama ona Joshua, Yesu ni kamoja hivi. Ndio kanasunguka kakuhubiria watu injili kule Yerusalemu ama Israeli. Lakini sasa baada ya ufufuo ameleta wana wengi, ameleta watumishi wengi. Sasa si mmoja,
Makuhani wengi.
makuhani ni wengi. Sasa manake kazi ambayo yeye angefanya kwa mwaka mmoja, watu wanaweza fanya kwa mwezi mmoja, si ndio?
Naweza
Sasa anasema tutafanya kazi kubwa zaidi kwa sababu tutakuwa wengi. Yeye alikuwa ni mmoja. Tuko pamoja? Umeelewa sasa kwenye kazi kubwa inakuja? Kwa sababu sasa atakuwa anafanya kazi ndani ya watu na si mtu mmoja. Watu ni wengi. Watu wataenea kila mahali, wataenea duniani mote. So kazi itakuwa ni kazi kubwa. Haleluya. So kwa ufahamu huu tusome Yohana 14:13 mpaka 14. Kutokana na ufahamu huu ambao tumepata, tusome sasa Yohana 14:13 mpaka 14.
Yohana 14 mstari wa 13. Sema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. 14. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya.
Kumbuka hili, umesoma mistari mingapi? Miwili, si ndio? 13 na 14. So kwenye kutokana hii mistari miwili ni muhimu kufahamu kuwa mstari wa 13 na 14, ni muhimu kufahamu kuwa mstari wa 13 na 14, hizi mistari haijitegemei. Hizi mistari miwili haijitegemei. Haina maisha yake binafsi, yani haina maisha yake pekee, haijitegemei wala haina maisha yake binafsi, bali inatokana na mistari inayotangulia ambayo tumeitazama. Mstari wa 13 na 14 haijitegemei, haina maisha yake binafsi, bali inatokana na mistari iliyotangulia ambayo tuliitazama. Tulisoma kuanzia Yohana 1, Yohana 14:1. Tumesoma Yohana 11, Yohana 14 kuanzia 1 tulisoma. So hii mistari miwili haijitegemei na haina maisha yake binafsi, inatokana na mistari ambayo imetangulia. Sasa tutasema hivi, alichokisema katika hii mistari miwili, 13 na 14, ni mwendelezo wa mistari iliyotangulia na inapaswa kueleweka katika nuru hiyo. Alichokisema katika hii mistari hii miwili, 13 na 14, ni mwendelezo wa mistari iliyotangulia na inapaswa kueleweka katika nuru hiyo. Usisome hii mistari miwili ikitegemee, haina maisha yake binafsi, inategemea mistari iliyotangulia. So lazima mtu anaposoma aelewe, asome kwenye hiyo nuru, asome kwenye huo muktadha. Ukisoma hiyo mistari miwili na unataka ukae nayo ijitegemee, ijitafsiri, hautapata maana yake. Hautapata maana yake. So inasemaje? 13. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya. Hiyo mistari ikitegemei. Tuko pamoja? Inategemea mistari tangulia ambayo imetangulia. Kwa hiyo Yesu alikuwa bado anafundisha juu ya kazi, kisha anazungumza juu ya kuomba kwa jina lake. Kwa hiyo Yesu alikuwa bado anafundisha juu ya kazi. Kazi tumeona miujiza, ishara na maajabu. Kisha anazungumza pia juu ya Kuomba kwa jina lake. So huku kumbuka, anaomba, anazungumzia kuhusu kazi, alafu anakuja anazungumzia kuomba kwa jina lake. Hivyo basi kuomba, so umesemaje? Alikuwa bado anafundisha juu ya kazi, alafu kisha akaanza kuzungumzia kuomba kwa jina lake. Kwa hivyo kuomba katika jina lake hapa kuna uhusiano na kufanya kazi za Yesu. Narudia, kuomba katika jina lake, kuomba katika jina lake hapa kuna uhusiano na kufanya kazi za Yesu, kufanya ishara na maajabu na miujiza. Kuomba katika jina lake, kuomba katika jina lake hapa, kuomba katika jina lake kwenye hii mistari tumesoma inahusiana na kufanya kazi zake ambazo ni nini? Ni kufanya miujiza, ishara na nini? Na maajabu. So tuangalie matumizi ya maneno ya Yesu. Tuangalie kidogo matumizi ya maneno ya Yesu. Anasema muamini ataomba kwa jina lake naye atafanya. Yesu anasema muamini ataomba kwa jina lake naye atafanya. Anasema muamini ataomba kwa jina lake naye atafanya. Nakumbuka ataomba kwa jina lake, tukiomba kwa jina lake manake atafanya. Hiyo ni kuonyesha nini? Ni kuonyesha zaidi jinsi Yesu na muamini watakuwa kitu kimoja katika ufufuo wa Yesu. Kumbuka hizi kauli za kuomba kwa jina lake atafanya, Yesu hajaenda msalabani, Yesu hajakufa wala kufufuka. So anaposema wataomba kwa jina lake na yeye atafanya, alikuwa anamaanisha nini? Alikuwa anamaanisha kwamba waamini watakuwa kitu kimoja na yeye katika ufufuo wake. Watakuwa katika utambulisho mmoja. Anaposema wataomba kwa jina langu na mimi nitafanya, maanake Yesu na muamini watakuwa kitu kimoja katika ufufuo wa Yesu ama katika ufufuo wake, kwa sababu hajakufa bado. Nataka ujue si swala lenye huwa tunasema hapa tunaomba katika jina la Yesu, si yenye Yesu anafundisha hapa, iko mbali kabisa kwenye huu mstari. Ati sasa Yesu alikuwa anamaanisha tukiomba tunaomba kila kitu, ndio naonanga kila kitu tunamaliza kwa jina la Yesu, tunaomba kwa jina la Yesu. Si hiki, maybe kwingine kwa maandiko mengine, lakini si hapa. Hapa Yesu hajakufa. So alikuwa na point kwamba kwenye ufufuo wangu mtakuwa na nyinyi mtakuwa na mimi pamoja. Mtakuwa mmefaa utambulisho wangu. Tutatambulishwa pamoja na nyinyi. Tutakuwa kitu kimoja na nyinyi. Mnaelewa? Nitakuwa ndani yenu. Mtatambulishwa na pamoja na Kristo. Mtaketishwa pamoja na Kristo. Tuko pamoja? So si swala la sasa kuomba physical, tunaomba kwa jina la Yesu. Si hiki hapa. Tutaona hata mbele, utaona kweli si kabisa hicho. So mwamini katika kufanya ishara na maajabu, ama mwamini katika kufanya miujiza, ishara na maajabu, ni Yesu akifanya miujiza, ishara na maajabu kupitia yeye. Mwamini anapokuwa anafanya miujiza, ishara na maajabu, ni Yesu Kristu anayefanya miujiza, ishara na maajabu kupitia mwamini. Kupitia mwamini. Ona, nitakuja kuwafundisha mambo ambayo watu wanasema kwamba Yesu alirest siku 7, ati akatulia, Mungu alipumzika.
Wai, si hivyo. Mungu amefanya kazi kutoka mwanzo na manabii wote. Yesu akaja akaendelesha kazi ile ile ambayo Mungu ameakisa amepeana kwa Waisraeli wakafeli. Yesu akaanzisha kwa upya mpango wa Mungu. Sasa kile Yesu alifanya ni hiki. Unaona kazi ambazo Yesu amekuwa akifanya physically akiwa mwilini. Alipokuja kukaa ndani ya wanadamu, anaendelesha kufanya hizo kazi akiwa wapi?
Ndani yao.
So hajawahi pumzika.
Ndio inaitwa ongoing work, ongoing work of Christ.
Yes. Bado Mungu anafanya kazi kupitia sisi. Mungu hawezi lala, kwani roho inalala? Kwenye ulimwengu wa roho hakuna usiku na mchana.
Ai, kuna finished work na redemptive work of God na kuna ongoing work.
Yeah.
So ile redemptive work ambayo ni finished ni ile hata kufa tena. Hiyo ndio finished, kwamba amekufa sasa ako ndani. Hakuna siku utamuona katika mwili tena.
Yeah.
So hiyo ndio finished work. Sasa bado hii mambo, hii kazi ambayo tunafundishwa hapa, miujiza, ishara na maajabu, hiyo ni ongoing in us, by us and through us. So anafanya ndani yetu ama kupitia sisi.
Yeah.
So Mungu hajaika, si kwamba amerest.
Nikuulize, unapokuwa unahubiri Injili, ni nani anahubiri?
Kristo
Yesu anahubiri kupitia nani?
mimi.
Wewe. So muamini katika kufanya ishara na maajabu ni Yesu akifanya ishara na maajabu kupitia nini?
Yeah.
Yeye. So Yesu alifundisha kwamba muamini anaweza kufanya ishara na maajabu kwa sababu yuko katika jina. Narudia. Yesu alifundisha kwamba muamini anaweza kufanya ishara na maajabu kwa sababu yuko katika jina. Kukua katika jina ni kutambulishwa na. So jina la Yesu tunaliona katika ufufuo wake, maanake tumetambulishwa pamoja na yeye. So Yesu alifundisha kwamba mwamini anaweza kufanya ishara na maajabu kwa sababu yuko katika jina, ametambulishwa na jina. So Petro ambaye alikuwa sehemu ya wale Petro ambaye alikuwa sehemu ya wale Yesu alizungumza nao katika maandiko hapo juu, alitoa muktasari wa kazi hizi katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Petro ambaye alikuwa sehemu ya wale Yesu alizungumza nao kwenye haya maandiko, maana haya maandiko yenye tunasoma kwa Yohana 14, haya maandiko hao wanapoambiwa mambo ya kuomba kwa jina lake sijui what, Petro alikuwa miongoni mwao. Hicho ndio namaanisha, alikuweko hapo. So Petro ambaye alikuwa sehemu ya wale Yesu alizungumza nao katika maandiko hapo juu, maandiko yenye tumesoma ya Yohana 14, alitoa muktasari wa kazi hizi katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Alitoa muktasari wa kazi hizi ambazo Kristo amezungumzia kwamba mwamini atafanya miujiza, ishara na maajabu kwa sababu yuko katika jina. Kwa sababu kuwa katika jina maana yake ni kutambulishwa pamoja na. So Petro anatoa muktasari wa kazi hizi katika kitabu chake cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 2:22. Matendo ya Mitume 2:22. Enyi waume wa Israeli.
Matendo ya Mitume 2 mstari wa 22. Anasema, enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara,
Kwa miujiza, maajabu na ishara
na Mungu anasema ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama ninyi wenyewe mnavyojua.
So Matendo, umeelewa? Yesu alifanya miujiza, ishara na nini? Na maajabu. Mungu alifanya kupitia mikono za nani? Za Yesu. So Yesu naye anafanya kupitia mikono zetu. Tuko pamoja? Matendo ya Mitume 10:37.
Matendo ya Mitume 10 mstari wa 37. Anasema jambo lile ninyi mmelijua lililoenea katika Uyahudi wote likianzia Galilaya baada ya ubatizo aliohubiri Yohana.
38.
Sema habari za Yesu wa Nazareti,
So anaposema jambo lile ninyi mumelijua, ni jambo gani? Ni habari za Yesu wa Nazareti. Tuko pamoja? Ehe.
jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema
Ehe. Kazi njema ni gani?
Miujiza, ishara na maajabu.
Miujiza, ishara na maajabu. Good. Ehe.
na kuponya wote walio nao na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
So hizo ndio kazi njema. Ishara, miujiza, ishara na maajabu. Ishara hizo zote zimehusika kwa ajili ya kufanya nini? Kuponya watu. Sio watu waliponywa kimiujiza, si ndio? Ya, walikuwa wanapokea miujiza za uponyaji, vipofu wanaona. Hizo zinaitwa kazi njema, si ndio? Kwa wasi kabisa, yani kwa wasi kabisa, kazi katika muktadha inarejelea mahubiri na mafundisho ya Injili ambayo kwa wasi kazi katika muktadha zinarejelea mahubiri na mafundisho ya Injili ambayo yaliambatana na miujiza, uponyaji, ishara na maajabu. Kwa wasi kabisa, kasi katika muktadha huu wa Matendo ya Mitume manake silirejelea mahubiri na mafundisho ya Injili ambayo yaliambatana na miujiza, uponyaji, ishara na maajabu. So ule uponyaji ni kasi bado. So kwa wasi katika muktadha huu tunaweza tukasema nini? Inarejelea mahubiri na mafundisho ya Injili ambayo yaliambatana na miujiza, uponyaji na ishara na maajabu. So mafundisho, mahubiri na mafundisho ya Injili ndio iliambatana na nini?
Miujiza, uponyaji, ishara, maajabu.
Miujiza, uponyaji, ishara na maajabu. So ishara sio Injili. Tuko pamoja? Kuna Injili, kuna mafundisho ya Yesu ambayo itasalisha nini?
Miujiza,
Miujiza, uponyaji, ishara na maajabu.
ishara, maajabu.
So katika tukimalizia, tutaachia tu, tutakuja kumalizia wakati mwingine. So katika Injili ya Marko, Yesu alisema maneno sawa na haya kuhusu jina lake. Katika Injili ya Marko, Yesu alisema maneno sawa na hayo kuhusu jina lake. Katika Injili ya Marko, Yesu alisema maneno sawa na hayo kuhusu jina lake. Marko chapter 16, Marko 16:17 mpaka 18.
Marko 16 mstari wa 17
Mpaka 18.
nasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio,
Ehe. Sitafuatana na hao.
waaminio, kwa jina langu watatoa pepo,
Ehe. Umeona tena? Kwa
La.
jina langu. Ehe.
watasema kwa lugha mpya.
Ehe.
18 Watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya.
So tuangalie simulizi la Mathayo pia kuhusu tukio hilo hilo, Mathayo 28:18 mpaka 19.
Mathayo 28 mstari wa 18 sema Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Ehe.
19 Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba Na Mwana na Roho Mtakatifu.
So andika kwamba kwa hivyo neno katika jina langu, kwa hivyo neno ili neno ambalo linasemaje katika jina langu. Sasa sio vile utaandika in bracket, sio utaandikaje neno katika jina langu, yaani neno lenye linaitwa katika jina langu, ama hiyo term ama hiyo kauli inayosema katika jina langu linamaanisha katika mamlaka yangu, katika mamlaka yangu au katika uwezo wangu, katika uwezo, mamlaka yangu au katika uwezo wangu, katika mamlaka yangu au katika uwezo wangu.
Ama hiyo kauli, hiyo phrase, hiyo phrase katika jina langu.
Kwa hiyo mamlaka na uwezo wa Yesu viko kwa mwamini pia. Kwa hiyo mamlaka na uwezo wa Yesu viko kwa mwamini pia. Tunayo mamlaka na uwezo wa Yesu. So unapokuwa unahudumia mtu, unamhudumia ukijua uko nini? Mamlaka na uwezo wa Yesu uko wapi?
Ndani yako.
Uko kwako pia, uko ndani yako pia. Haleluya.
Amen.
Hebu tusome tena John chapter 14 verse 12. John 14 verse 12.
Yohana 14 mstari wa 12. Amini amini nawaambieni, yeye niaminiye mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, naam na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
Naam. Unaona kwenye tumesoma hapa, tukumbuke kwamba hii ni kitu cha kwanza, ni muhimu kutambua kwamba wasikilizaji wa moja kwa moja wa Yesu katika muktadha walikuwa wanafunzi 12. Kwanza ni muhimu kutambua kwamba wasikilizaji wa moja kwa moja wa Yesu, kwanza ni muhimu kutambua kwamba wasikilizaji wa moja kwa moja wa Yesu katika muktadha huu walikuwa wanafunzi 12. Hakuwa anaambia watu wengi, hao ni watu 12 ndiye alikuwa anawapasha hizi habari. Kumbuka Yuda alikuwa bado yuko ndani ya jamsaliti bado. Kwanza ni muhimu kutambua kwamba wasikilizaji wa moja kwa moja wa Yesu katika muktadha huu walikuwa wanafunzi 12. Hebu soma Yohana 13:1 mpaka 5. Yohana 13:1 mpaka 5.
Yohana 13 mstari wa kwanza. Basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefika,
Yesu alijua nini?
saa yake imefika.
Mimi nawaambieni kwa jina la Yesu, wakati saa yako ya kutoka duniani itafika, ujue.
Amen.
Unajua Yesu alikuja mission. Alijua mpaka kwamba saa yangu ya kuondoka imefanya nini?
Nafika.
Bwana, usikae tu kama kuku wa crate tu kidogo kidogo umetoa hewa umetoka. No, no.
Umetoweka.
Fanya tu mambo yako mzuri, kula ushipe, kula miaka yako ushipe, alafu tena wakati wa kutoka arifu watu bwana.
Kwa heshima.
Ambia jamii, ambia watu wa karibu, ambia watu wa kanisa kwenye unashiriki kwamba mimi nalala bwana. Nawatakia heri, naenda kutana na Baba.
Kama bishop wa nyumbani ambaye amesimamia makanisa yote ya 13 district. Hakuwa mgonjwa, unajua mimi asubuhi nimeona amepostiwa, watu wameanza kuposti. Kapigia mama nikamuuliza kwani Reverend Peter Kithela amekufa? Akaniambia eh. Hata yeye ameambiwa saa hii. Kwani alikuwa mgonjwa? Hakuwa mgonjwa. Aliumwa na tumbo jana. Unaona wakaachana tu na yeye ndio haikuwa imemuumiza sana. So mara ingine tu wakampeleka Hapo tu hospitali nyingine kwa karibu na kwake. Unajua hakurudi. Alienda tu na akakufa. Hivyo tu na hakuwa mgonjwa. So na alikuwa tukipata watu wanatumai yetu tulikuwa naye jana. So unajua ni mtu ambaye ni mzee pia. Ako na miaka karibu 70 maybe. So anajaribu kusema alikuwa naye jana hakuwa mgonjwa. Yaani hakuna kitu alikuwa nayo. Ni tumbo tu na hata ameenda hivyo. So hata maybe sijui kama alisiki na watu ama hakuwa siki.
Chenye tunajaribu kusema kwenda hivyo hivyo kimya kimya kama akina Raila hii. Raila anapotea tu, hata hajasema chochote, hajatengeneza nyumba, basi si vizuri.
Acha kwa vita.
Unajua yeye alikuwa anaenda huko akijua anafanya nini?
Anaishi.
Anarudi. Usiende kimya kimya hivi. Baadhi mtu akwenda kwa namna hii anachanga watu kwa mataa.
Na kwa vita.
So unajua chenye Raila alifanya? Ama mjui?
Vita.
Margaret hujui? Baba yeyote wa nyumba akiondoka kimya kimya anachanga shida kubwa. Vita, kuchanga, watu wanakuwa confused. Ulikuwa na pesa kwa benki, hawajui hata namba, mashamba yenye ulikuwa nayo hawajui, watoto ulisaa nje wengine hawajulikani. Ni vibaya Joshua, si ndio? Ni vibaya.
Na ndio sababu unaona hatuwezi hata mprove kwamba hakuwa na watoto nje.
True.
Maana hakusema, sasa utakuja kusema aje na yeye mwenyewe hajawahi sema.
Bwana. Bwana. Aliona, huyo ndio unaona mtu anakufa, watu wanajionea vituko. Bibi kadhaa wanakuja na watoto. Na kweli mkiangalia watoto duplicate.
Lakini yeye alitangaza kitabu, alisema kama kuna mtu atakufa na kukosekana hata mwanamke mmoja mwenye atakuja kusema kwamba nilizaa na yeye ni mimi, kama yuko akuwa ajitokeze saa hii.
Na hakuna yule alijitokeza, si ndio?
Hakuna.
Hakuna
Alisema huyo alipeana uhakikisho.
hata mtoto hakuna mwenye amejitokeza.
Alisema hata mtoto hakuna, na kama yuko ajitokeze saa hii kama bado niko hai.
Huyo ndio mzee, ndio tajiri wa kwanza. Sio rahisi.
So ni vizuri kutengeneza maneno. Ukiwa karibu kwenda, Margaret, unasema siri zote zenye umeficha. Watu wakae wakijua. Niko na bibi zingine watano wenye hamjui, bibi fulani ana watoto fulani, ukuwe kama huyu mwenye amekufanga huyu Jirongo.
Kama ulikuwa umeelewa vizuri, lakini
Unajua aliita familia yote. Akaanza kutambulisha, akasema watoto wajuane pia. Ita watoto wajuane. Bibi yako asikae hapa akifikiria tu yeye ndiye atarithi mali. Ajue kwamba hii mali ukawa, si ndio Joshua? Kawa. Baadaye ukija kufanya hivyo, alafu bariki watoto, si ndio? Utakuwa umetengenezea watoto njia. Kama ulikuwa na sasa hebu niambie, wewe mama anajuaga tu ni yeye solo na watoto. Wengine wametokea watano. Na kweli watu wakiangalia hapo huwezi pinga.
Copyright.
Copyright zenyewe. Sasa hebu niambie, mama alikuwa ametarajia hapa, sasa inasemekana mali ifanywe nini? Vita zinaanzia pale.
Hata DNA aswa kama uko na kitu. Unajua kumbe na vitu hata ndoa za watu wako na pesa ndio inaitangwa divorce. Hizi zingine wanatorokanga tu nasikia bibi alitoroka. Hizi zingine si divorce. Divorce ni ya matajiri jamani. Hao ndio wana divorce. Hao wengine nasikia alishatoka, alishatoroka. So tutafute pesa.
Sasa anasema basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu hali akijua kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba. So alijua. Naye hebu endelea kunisomea.
Nasema naye hali amewapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo.
Ehe. So Yesu alikufa akiwa katika nini? Upendo. Bado alikuwa anawapenda. Sasa niwaulize, Yesu kwa sababu ya upendo angetamani endelee kukaa, si ni kweli? Lakini anasemaje? Saa yake ilikuwa so, kama vile ambavyo ilikuwa imeandikwa, kama vile ambavyo imeamuriwa, hangepitisha.
Imefika. Licha
Lakini kulingana na hii kauli, yeye mwenyewe angetaka akae kae kwa sababu ya Upendo, lakini ilibidi afanye nini?
Pendo. Aende.
Aondoke. Ehe.
Mstari wa pili. Hata wakati wa chakula cha jioni, naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simoni Iskariote moyo wa kumsaliti.
So Ibilisi alifanyaje? Alimuingia.
Judas.
So Yuda akiwa na Yesu, shetani alikuwa anakaa mbali. Lakini ilipofika saa ndio shetani alimuingia Yuda. Nataka uone hizi kauli vile ziko. Yuda, kama kuna mwanafunzi Yesu alipenda ni Yuda sana. Yuda mpaka unapewa pepa sina.
Kikapu.
Yesu alimwamini Yuda. Yuda hajawahi kuwa na ubaya na Yesu. Kwa mwanafunzi wa Yesu, alifanya kazi ya Yesu na wengine. Lakini kulingana na Biblia inasema ilipofika saa ya Yesu kufanya nini?
Kuondoka.
Kuondoka. Shetani alifanyaje?
Alimuingia.
Akakuja akamwingia. Ndio akamilishe mission. Maana kama sio hivyo, Yesu angeondoka bila kusalitiwa. Maana silikuwa imeandikwa atasalitiwa. So ilikuwa ni lazima Ibilisi afanye nini? Kazi yake. Aingie mtu, amshawishi, na huyu mtu aende atafute wale ambao watafanya hiyo kazi.
Na aliye karibu na yeye anayemjua.
Yeah.
Kwa sababu unaona hizi mtu akikutaka bila hata mahali unaweza kuwa umejificha na nini, hatuwezi enda mahali, tutakuja tu kwa mama. Mama ndiye anaweza tupea siri. So ni kama saizi rais akitaka kutafutwa watatafuta tu maybe makamu wa rais.
Yeah.
Ama labda wale ambao ni internal security.
yule ako karibu.
Unajua mtu ambaye anapewa internal security na mweka hazina au treasury au ni trustee wa rais.
Very good. Na ndio Ibilisi alimtafuta Yuda ambaye alikuwa karibu na Yesu. Kwa sababu unajua mtu ambaye ako mbali kwako hakuna vile atakuja kuhack.
Ya hawezi jua.
Maana hata akijaribu tu hivi wenzake watakuwa wamemtoa haraka sana. Umetokea wapi? So lazima awe ni mtu ambaye anaweza kuwa na access ya kukufikia kwa haraka.
Na huyo kama unajua hata mkiwa hata watu milioni, bibi yako akuja ako wapi? Unajua kuna mtu anaweza shangaa anafanya nini, lakini unajua mtu hawezi kutokea from nowhere huko hata utazuiliwa. Na ni kama rais hii, unajua bibi yake hata kwa media ama mahali ambapo ako kwa nini, kama wako na yeye anaweza mwaga. So anasema wakati ambapo mtaona nimemshika mkono hivi, mjue ni yeye. Huyu ndio mtu ambaye tunatafuta.
Soma, endelea kusoma.
Mstari wa 3. Yesu aliyekijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu. Mstari wa 4, aliondoka chakulani.
Yaani Yesu anatoka chakulani akijua anaenda kuwa handover. Na so wakiwa kwa chakulani Yuda hakuwa ndani, si ndio?
Si alikuwa kama alikuwa ashaenda.
Ama ingawa alikuwa ameshaenda. Hebu tusome, akatoka chakulani.
Anasema aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatoa kitambaa, akajifunga kiunoni. Kisha akatia maji katika bakuli,
Oh, hapa bado Yuda yuko bado.
akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Asema hivyo yuaja.
Wachia tu pale. So kumbuka hili, kumbuka kwamba Yesu aliwapa wanafunzi wake wale 12, alafu kuna wale 70, wale wengine, kuna wale walikuwa 70, si ndio? Kuna 12 na kuna 70. Aliwapa mamlaka. Hiyo mamlaka anaposema nendeni mponye kwa jina langu nini, Yesu akiwa mwilini, mnaelewa? Wakati anawapatia kwenda kufanya kwamba nimewapa mamlaka ya kutoa mapepo nini, kuponya vitu kama hizo. Hayo mamlaka tunaita yaliyokaimishwa. Yaliyokaimishwa.
Yaliyokaimishwa ni kama yani kupewa kitu kwa kutumia kwa muda, si cha kwako, haujapewa kiwe cha kwako, ni kama kukopeshwa kitu, yani kama tu umekopeshwa kwa muda fulani. So mamlaka ambayo Yesu alipatia wanafunzi wakiwa mwilini, Yesu akiwa mwilini akiwaambia nimewapa mamlaka na uwezo, nendeni pepo mtoe nini na nini, yanaitwa yaliyokaimishwa. Ni kama ona ni kama vile ambavyo Musalia unaelewa, wakati mawaziri wengine wamefutwa, tunaona inaitwa amekaimishwa. Unaona amepewa viti kadhaa kusimamia. Unaona ni kushikilia mpaka wafanye nini?
Chaguani.
Waochakue, waweke watu kwenye hizo viti alafu waachilie.
Aitwa acting.
So alikuwa ameshikilia tu. So haya mamlaka yanaitwa yaliyokaimishwa, kuponya wagonjwa na kutoa mapepo. So aliwatuma na pia kuhubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu tu confirm tu kidogo kwa haraka Luke chapter 9 verse 1 mpaka verse 2. Akawaita wale thenashara akawapa uwezo. Hebu soma 9:1 Luke.
Luka 9 mstari wa kwanza. Akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka.
So kuwapa uwezo na mamlaka si kitu permanent. Tumeelewa hilo? Si permanent. Uwezo na mamlaka walikuwa watapata wakati gani?
Ufufuo.
Wa ufufuo. Wakati wa ufufuo ndio haikiondoki, ni permanent. Lakini hii ni ya kukaimishwa.
Anasema juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Mstari wa pili, akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kupoza wagonjwa.
Luke 10:1.
Luka 10 mstari wa kwanza. Basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70,
70, si ndio? So hao wa kwanza ni tenashara, aliwaita wale tenashara ndio 12. Alafu Luke 10:1 ni akawaita wengine 70. Akasemaje?
Akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe.
Wawili wawili. Verse 9.
Mstari wa 9, waponyeni wagonjwa waliomo, waambieni ufalme wa Mungu umewakaribia.
So nataka tumalizie hapa, tutakuja kuendelea wakati mwingine. So tuandika kwamba kwa hiyo neno aniaminie mimi katika Yohana 14:12. Kwa hiyo neno aniaminie mimi katika Yohana 14:12 halingeweza kuwa likirejelea tu wanafunzi 12. Kwa hiyo neno aniaminie mimi katika Yohana 14:12 halingeweza kuwa linarejelea tu wanafunzi 12. Sasa katika muktadha, Yesu alitumia maneno niaminini mimi hapo awali katika mstari wa kwanza. Niaminini mimi. Ukisoma Yohana 14:1 anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. So tukirudi kwenye Yohana 14:12, aniaminie mimi haihusu wanafunzi 12 pekee. Ni zaidi ya wanafunzi 12. Tunaona 70 na wengine ambao walikuwa watamwamini yeye wakati ule, ama nini, wakati wa ufufuo wake. Tuko pamoja? So haiweki mipaka ya wanafunzi peke yao, ni zaidi ya wanafunzi ambao walikuweko wakati ule. So kuna hii kauli anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nafikiri tuachie hapo, ndio tukuje tuendelee wakati mwingine.
So tumeachia wapi jamani? Tumeachia kwenye notes zako, ndakuja kuuliza, sijui utaandika na red kama uko na yani kasako hivi. Andika John chapter 14 verse 1. Hiyo ya John chapter 14 verse 1. Utajua hapo ndio tuliachia. Kuna maneno bado hatujafikia hitimisho la hilo somo. So manake hatujajibu bado swali letu, si ni sawa?
Mm.
Lakini tumepata clue.
Mm.
Hatuko vibaya sana.
Vibaya.
At least tumepatapata clue, maana tuko na bado tuko na kasafari kadogo ndio tufikie jibu lenyewe lenye alikuwa anamaanisha, lakini tumepata clue kwamba anapoambia wataomba kwa jina lake, ana maana ya watu kuomba, tunaomba kwa jina la Yesu. Alikuwa hajakufa, so alikuwa anawaonyesha kwamba watatambulishwa katika utambulisho mmoja katika ufufuo wake. So unaweza mute TV, unaweza kasima TV. Nataka tuombe awamu ya mwisho. So tutaendelea wakati mwingine. Ndio.